Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.
Diamond Platnumz amezidi kuzungumza mambo mengi katika hiyo interview ambayo ilifanyika Jumatatu kupitia Wasafi TV. Baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumza ni kuhusiana na yeye na mzazi mwenza wake ambaye yuko South Africa, namaanisha That is a Boss Lady. Sasa baada ya Diamond kuzungumza mambo mengi kusaidia jamii na vitu kama hivi hapo, tutakumbuka kwamba Zari the Boss Lady aliweza kutoka katika mitandao ya kijamii na kumtupia vitu kama madongo na nini na vitu kama hivi hapo, akimaanisha kwamba yani inawezekanaje wewe uanze kusaidia dunia au jamii wakati familia yako tu imekushinda. Yani Diamond ameweza kuliulizwa hilo swali kupitia Wasafi TV na ameweza kulijibu akisema kwamba of course alijisikia vibaya na alifikiria kuweza posti caption kubwa na nini kama kujibizana, lakini uongozi wenye busara, wenye maono makubwa ukamwambia si sawa. Diamond akaona basi kama umekataa uongozi nimpigie tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza tukaweka sawa, lakini anasema kila mtu aliweza kuzungumza dukuduku lake na nini, na mwisho umekuwa ni mzuri, kwa maana ya pengine baada ya msimu wa corona kuna uwezekano mkubwa kabisa Diamond Platnumz akawa karibu sana na familia yake, kwa maana ya Princess Tiffah na Prince Nillan. Lakini pia Tanasha Diamond ameweza kumzungumzia pia Tanasha kwamba of course aliweza kubadili dini kwa sababu yake na nini na vitu kama hivi hapo, na ni muda mrefu sana. Anasema alibadili walipokuwa wakienda katika ile miaka 10 ya Diamond Platnumz kwa maana ya Kigoma. Lakini pia sasa Diamond Platnumz ameweza kusema pia hawezi kuzungumzia mahusiano yake yeye na Tanasha kwa sababu hata mzazi mwenzake hajaweza kuliweka sawa hilo, kwa ataona kwamba haitokuwa ni kitu kizuri. Sasa yeye ameweza kusema kwamba of course katika watu ambao alitarajia kuoa, kwa sababu ameulizwa maswali mengi sana kuhusiana na ndoa na nini na vitu kama hivyo, akasema katika watu ambao alitarajia kuoa asilimia milioni ni Tanasha Donna. Yes, yeye ndio anasema. Na mi nafikiri sasa wewe una maoni makubwa sana, na nafikiri hebu weka comment yako utupe mtazamo wako ni upi, kuanzia kwa That is the Boss Lady kule juu mpaka kwa Tanasha na nini na vitu kama hivi. Maoni yako ni yapi mwana TZ Time Online TV? Hebu gusa basi kile kikengele, lakini comment zako ni za muhimu sana kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Mimi na jopo nzima la TZ Time Online TV tutakuwa tukizipitia zote kali na nzuri ili tuweze kuweka mambo sawa na bayana kabisa. Maneno haya kwenzi yanaletwa kwako na mimi Director Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Bye bye.
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.